Mliohudhuria, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana.
Nzuri.
Mheshimiwa Waziri, kama ulivyotuelekeza, ulielekeza kwamba tuandae press conference ambayo kwayo utatoa maelekezo kuhusu matokeo ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2019 2020. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa kikao hiki ni cha kwako, kazi yetu ilikuwa ni kuandaa ili wewe uje utupe maelekezo hayo. Wajibu wangu ni kukukaribisha ili sasa uweze kuongea na vyombo vya habari, utoe maelekezo haya ambayo umeyaandaa kwa ajili yetu na kwa ajili ya mamlaka zote ambazo ziko chini yako, ili sasa tuone namna gani unaweza kutuelekeza na kuweza kuyafanyia kazi hayo maelekezo ambayo. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe ili uweze kuendelea na kikao chako. Karibu sana.
Asante sana Katibu Mkuu Profesa Shemdoe, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi na wataalamu wa wizara, ndugu wanahabari. Na mimi naomba radhi kwa kuwachelewesha, mambo kidogo yamekuwa mengi, tunaomba radhi, lakini tutajitahidi. Kati ya jambo ambalo silipendi ni kuwaweka watu kusubiri, kwa hiyo naomba radhi sana kwa hili. Lakini kubwa, kama alivyoeleza Katibu Mkuu, tunapenda kutoa taarifa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu matokeo ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa 2019 na 2020. Na ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, CAG aliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2019 2020 hapo tarehe 28 Machi 2021. Na mara tu nilipoteuliwa kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI na kuapishwa, moja ya maelekezo ambayo niliyatoa kwa katibu mkuu ni kuunda timu ya wataalamu kuchambua taarifa za ukaguzi wa halmashauri 8 ambazo zilipata au zimepata hati mbaya pamoja na halmashauri 53 ambazo zimepata hati zenye mashaka. Lengo ni kutaka kubaini kasoro ambazo zimejitokeza ili pia tuweze kuchukua hatua mara moja. Na taarifa hii katibu mkuu, ingawa alikuwa mwingine, ni kushukuru sana, ilikamilika, lakini kwa sababu sheria taratibu hazikututaka kutoa kabla ya taarifa hizi kuwasilishwa bungeni. Kwa taarifa hizi ziliwasilishwa jana bungeni. Kwa hiyo sasa nipo tayari kutoa taarifa ya uchambuzi kuhusiana na hesabu za mamlaka za serikali za mitaa kama ilivyobainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini kipekee ni kushukuru sana katibu mkuu na timu yote, najua niliwapiga pressure na amini ni kwa nia njema, kwa sababu kama kuna mapengo tunatakiwa pia tuyarekebishe haraka, kwa sababu bado fedha za serikali tunazipeleka katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo nawashukuru, lakini kama niliwakwaza kwenye kipindi kile cha Pasaka basi mnisamee, lakini ndiyo kazi inabidi iendelee. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, kama alivyobainisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa hasa hasa halmashauri zetu 185 katika mwaka huu wa fedha ambao wameukagua wa 2019 2020 hati zenye shaka ziko 53. Kwa hiyo tukiangalia mwaka wa 2018 19 zilikuwa 9. Maana yake tumeongeza hati zenye shaka kutoka 9 hadi 53. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo tumelibaini. Lakini hati mbaya kwa mwaka huu ambao ameufanyia ukaguzi wa 2019-20 ni hati 8, wakati mwaka uliopita wa ukaguzi wa 2018-19 hatukuwa na hati mbaya yoyote. Kwa hiyo tunaichukulia sisi kwamba hii ni changamoto na kasoro kubwa na ni lazima tuifanyie kazi. Na kama alivyobainisha CAG kwamba hati mbaya ni halmashauri za wilaya ya Itigi, Singida, Shinyanga, Momba, Igunga, Sikonge, Urambo na manispaa ya Tabora. Na hati zilizopata hati mbaya tumejaribu sasa uchambuzi wetu kuziweka katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tumeona kwamba hizi hati chafu au hati mbaya halmashauri 4 zipo mkoa wa Tabora na halmashauri 2 mkoa wa Singida na halmashauri 2 zilizosalia zipo mikoa ya Songwe na Shinyanga. Kwa hiyo maana yake tunayo changamoto katika mkoa wa Tabora. Halmashauri 4 kati ya 8 zenye hati mbaya zipo katika mkoa wa Tabora. Lakini kwa upande pia wa mkoa wa Tabora tunaiona manispaa ya Tabora imekuwa na mwenendo usioridhisha kwa miaka miwili mfululizo, ambapo katika mwaka wa fedha wa 2018-19 ilipata hati yenye shaka na sasa imepata hati mbaya. Kwa upande wa halmashauri 53 zilizopata hati zenye shaka, mikoa yenye halmashauri nyingi ni mikoa ya Dodoma ambayo tupo hapa, halmashauri 7 za Dodoma, Kigoma halmashauri 6, Mwanza, Ruvuma na Tanga zina halmashauri 4 kila moja ambazo zina halmashauri ambazo zina hati zenye shaka. Lakini pia kuna halmashauri, kuna mikoa ya Iringa, Mara, Geita, Shinyanga na Dar es Salaam. Kila moja zina halmashauri 3 zenye hati zenye shaka, na kuna mikoa mingine 10 ina halmashauri moja moja mpaka 2. Kwa hiyo kwa hapa labda kubwa cha kusisitiza ni kwamba mkoa wa Dodoma unaongoza kwa kuwa na halmashauri 7 zenye hati zenye shaka. Na kuna halmashauri za Buhigwe, Songea na Butiama zimepata hati zenye shaka kwa miaka miwili mfululizo. Kwa hilo pia ni uchambuzi ambao wataalamu wangu wameweza kulibaini. Buhigwe, Songea na Butiama zimepata hati zenye shaka kwa miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kwa sababu tuna mikoa ambayo haina hati chafu au hati zenye shaka. Mikoa hii ni 6, mikoa ya Rukwa, Katavi, Njombe, Morogoro, Pwani na Mtwara. Kwa hiyo ninawapongeza sana wakuu wa mikoa 6 hii ya Rukwa, Katavi, Njombe, Morogoro, Pwani na Mtwara kwa kuwa halmashauri zote katika mikoa yao zimepata hati zinazoridhisha. Ndugu wanahabari, jambo la pili, timu yangu ya uchambuzi ikajaribu kutafakari na kuchambua kwa nini halmashauri zetu zimepata hati mbaya na kwa nini halmashauri zetu zimepata hati zenye shaka. Kwa hiyo taarifa ya CAG imebainisha jumla ya hoja za ukaguzi 283 ambazo zilitumika kama kigezo cha kutoa hati mbaya kwa halmashauri 8 na hati zenye shaka kwa halmashauri 53. Kwa hiyo hoja ambazo zimetumika kutoa hati mbaya na hati zenye shaka ni hoja za ukaguzi 283. Na nawashukuru sana timu yangu, wamejitahidi kuzigawa hoja hizi katika makundi makubwa mawili. Wamebaini kwamba hoja 245 sawa na asilimia 87 ni hoja zilizotokana na kutofuatwa kwa usahihi kwa matakwa ya viwango vya kimataifa vya uandaaji wa taarifa za fedha pamoja na sera za uhasibu na makosa ya kimahesabu kulikosababisha uandaaji wa taarifa za hesabu za mwisho wa mwaka zenye makosa makubwa. Kwa hiyo ukiona hizi hati mbaya na hati zenye shaka kwa asilimia kubwa, asilimia 87 ni hoja za masuala ya kuzingatiwa kwa matakwa ya viwango vya kimataifa vya uandaaji wa taarifa za fedha na pamoja na sera za uhasibu. Na katika hizo hoja 283, hoja 38 sawa na asilimia 13 ni hoja zilizotokana na kutowasilishwa kwa vielelezo muhimu vinavyothibitisha baadhi ya masuala yaliyomo katika taarifa za fedha.
Kwa hiyo uchambuzi wa wataalamu wetu hapa ofisi ya Rais TAMISEMI umebaini kuwa, kwa sababu kama nilivyosema 87% ni kuzingatia kwa viwango vya kuandaa mahesabu. Kwa hiyo timu yangu imeenda mbali ikasema, je, hatuna wataalamu wazuri wenye sifa na vigezo katika halmashauri zetu mpaka tukapata hati mbaya na hati zisizoridhisha? Kwa uchambuzi wa wataalamu umebaini kuwa uwezo wa kielimu kwa waweka hazina haikuwa sababu kwa halmashauri zetu 61 kupata hati mbaya au hati zenye shaka, kwa kuwa halmashauri hizo zinawaweka hazina wenye sifa stahiki za kielimu, ambapo mwenye elimu ya chini ana stashahada ya juu ya uhasibu. Aidha, waweka hazina wa halmashauri 22 kati ya 61 wana cheti cha taaluma ya uhasibu ya umma CPA. Kwa hiyo suala la kwamba labda waweka hazina wetu hawana uwezo wa kielimu wa kuandaa mahesabu yanayozingatia yanayokidhi viwango vya kimataifa si hoja. Timu ikajiuliza kwa nini waweka hazina hao waliandaa taarifa zenye makosa makubwa wakati wana sifa husika kielimu? Kwa hilo ndio swali ambalo bado timu yangu inaendelea kujiuliza. Lakini pia timu yangu imeendelea kujiuliza ni kwa nini halmashauri zilishindwa kuwasilisha kwa wakaguzi baadhi ya vielelezo muhimu kwa ajili ya ukaguzi. Kwa ndugu wanahabari, hili ni jambo ambalo tunaendelea tena kulikagua. Lakini tukaangalia, hebu tuangalie vitengo vya ukaguzi wa ndani katika halmashauri zetu. Kwa hiyo vitengo vya ukaguzi wa ndani vina jukumu la kukagua taarifa za hesabu za mwisho kabla ya kuwasilishwa kwa CAG. Jukumu hili ni kwa mujibu wa memoranda ya fedha za mamlaka za serikali ya mitaa ya mwaka 2009, agizo la 14(4)D, mwongozo wa uhasibu katika mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2019, aya ya 6.4.9.4 pamoja na maelekezo ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo aliziandikia halmashauri kupitia barua ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Kwa hiyo uchambuzi wa timu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI umebaini kuwa ni halmashauri tatu tu kati ya halmashauri 8 zilizopata hati mbaya ambazo za wajibu huo ni halmashauri za wilaya ya Igunga, Itigi, Momba, Shinyanga na Urambo. Na kwa upande wa hati zenye shaka, timu ya wataalamu imebaini kuwa halmashauri 4 kati ya halmashauri 53 zilizopata hati zenye shaka zilitekeleza jukumu hilo. Halmashauri hizo ni halmashauri za wilaya za Buhigwe, Kasulu, Kilolo na mji wa Kasulu. Kwa ndugu wanahabari, mtaona kwamba wataalamu waweka hazina sifa za kielimu wanazo, sio hoja. Lakini hapa hoja ambayo inajitokeza, tumebaini kwamba vitengo vya ukaguzi wa ndani havijatimiza wajibu wake wa kukagua taarifa za hesabu za mwisho za halmashauri husika kama nilivyosema.